Karibu mpendwa katika Kristo, amani ya Bwana itawale ndani yako. Leo tutajifunza somo lihusulo imani hai na vipengele vya imani hai. Tuombe. Lishukuriwe jina lako Yehova, mfalme wa amani na mtawala wa mbingu na nchi. Tunahitaji kulifungua neno lako. Twaomba utufundishe imani iliyo hai, tujue jinsi ya kukutegemea wewe, tusamehe dhambi zetu na majina yetu yakumbuke katika ufalme wako. Twaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amina. Nini maana ya imani hai? Nini maana ya imani? Katika mwenendo wa maisha ya kila siku hakuna mtu asiyekuwa na imani. Hapa nazungumzia imani katika ujumla, kwamba usipomwamini Mungu utamwamini Shetani, iwe ni kwa kujua ama kwa kutokujua, iwe ni kwa kupenda ama kwa kutokupenda. Lakini pia usipomwamini Shetani utamwamini Mungu. Na ili jambo hili lieleweke vizuri, chunguza pale mwanadamu apatapo na matatizo, yaani majaribu. Wanaomwamini Mungu huongeza utegemezi wao kwake kupitia kuomba sana pamoja na kufunga. Lakini pia upande wa pili, wanaomwamini Shetani kwa kujua ama kwa kutokujua, nao hufanya vitendo ikiwemo kutambika, ikiwemo kutoa kafara, ikiwemo kupiga ramli, kuvaa pete, mabangili na kuzindika nyumba pamoja na miili yao. Kwa kufanya hivyo, kuamini ndipo watakuwa salama. Kwa hiyo nitazungumzia imani hai kwa Mungu. Ni imani ya namna gani? Katika Ukristo au katika jamii ya Wakristo, wengi hudhani kwamba mtu kuwa na imani ni kuwa kimya, kuto kuzungumza sana na watu, kutembea kwa taratibu, yaani kutembea kwa kunyatanyata. Wengi hufikiria imani ipo katika mazingira hayo. Lakini pia jambo la pili, wengi hufikiria imani ni kwenda kanisani. Yaani imani ni kwenda katika majengo ya ibada, na ikitokea mtu hajaenda kwenye majengo ya ibada, wanamuita huyo mtu ni mpagani, yaani hana imani. Lakini mwisho, watu wengine hufikiria kwamba kuwa na imani ni kuomba sana au kuomba kwa muda mrefu na kwa kutumia nguvu nyingi na sauti kubwa. Wengi hufikiria imani ni kuwa katika mazingira ya namna hiyo. Lakini je, Biblia husema nini juu ya imani? Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari ni wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hiyo ndiyo maana ya imani, ni kuwa na uhakika wa mambo unayoyatarajia, lakini kwa muda huo hayo mambo yanakuwa bado hayajaonekana. Lakini kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 3 kikaendelea kusema kwamba kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwamba tunaamini tu kwamba dunia hii iliumbwa kwa neno la Mungu. Tunaamini kwa sababu tunayoyaamini, tunaamini ndivyo yalivyo, lakini si kwamba tumeona, lakini tuna imani, tunaamini kwamba ndivyo ilivyo. Waebrania 11 mstari wa 6 ikiendelea kusema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwamba pasipo imani hatuwezi tukampendeza Mungu, iwe katika maisha yetu, iwe katika biashara zetu, iwe katika mienendo wetu, iwe katika masomo, iwe katika kila kitu unachokifanya. Usipokuwa na imani huwezi ukampendeza Mungu. Kwa nini? Ni kwa sababu utakuwa ni kama upepo unaopepea, hutakuwa na msimamo, utakuwa unapeperushwa. Upepo fulani ukija utaufuata, upepo fulani ukija utaifuata, utakuwa ni mtu ambaye huna msimamo. Kumbe ili tumpendeze Mungu katika maisha yetu tunapaswa kuwa na imani. Lakini je, ni imani gani? Yapaswa kwanza tuamini Mungu yupo na huwajibu wale wamtafutao. Lakini mtu anaweza akauliza swali kwamba je, chanzo cha hiyo imani ni kikoje? Warumi 10 mstari wa 17 akasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hicho ndicho chanzo cha imani, ni kusikia neno la Mungu, neno la Kristo. Hapo ndipo imani inapotengenezeka. Kuamini kwa uhakika mambo unayotarajia kuwa ndivyo yalivyo, na ukiamini yatatokea, hiyo ndiyo imani. Yaani kwa lugha nyingine, imani ni kuona uponyaji mbele ya ugonjwa, au imani ni kuona ushindi mbele ya vita.
Yesu alifundisha imani ni ya namna gani kupitia mfano huu. Kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 12 na mstari wa 20 mpaka 24 anasema, hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Na asubuhi, hapa nasoma fungu la 20 na mpaka 24. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akawaambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Katika mfano huu wa Yesu tunajifunza mambo mengi ya namna gani tunapaswa kuwa na imani ya namna gani. Yesu alipita njiani akaulani mtini. Walipopitiliza, waliporudi kesho yake akauona ule mtini umeshanyauka, wale mitume wake. Kumbe imani, Yesu alipoulani ule mtini aliamini ya kwamba hiyo laana imekwisha kutukia kwa huo mtini, licha ya kwamba kwa huo muda mtini ulikuwa bado haujanyauka. Hiyo ndiyo maana ya imani. Kwa hiyo kupitia huu mfano tunajifunza jambo la kwanza kwamba tujifunze kuamuru. Kuamuru kwa maana ya kwamba tujifunze kutamka maneno yenye ushindi. Usipende kutamka maneno yanayokatisha tamaa. Yesu alitamka mbele ya mtini wala hakuona shaka moyoni mwake. Iwe unaumwa, jifunze kutamka maneno ya ushindi. Jijue kwamba umeshapona hata kabla uponyaji hujauona. Jitambue kwamba umekwisha kufanikiwa hata kabla mafanikio hujayaona. Hiyo ndiyo maana ya imani. Lakini pia usiondoa mashaka juu ya kile unachokitamka. Uamini ya kwamba ulichokitamka kitatukia na kitakuwa cha kwako. Hiyo ndiyo maana ya imani. Watu tunasali lakini hatupokei. Yesu alisema myaombayo aminini ya kwamba mnayapokea. Watu wengine hawapokei. Andaa moyo wako kupokea majibu ya maombi yako. Andaa mwili, andaa akili pamoja na roho. Wengine wanaomba lakini katika akili zao mawazo yao yako mbali. Anapiga magoti anaomba, lakini akili yake imeshatengeneza majibu ambayo hayatoki kwa Mungu. Hiyo siyo imani. Andaa akili, mwili na roho kwa ajili ya kupokea kile unachokiomba. Hiyo ndiyo maana ya imani. Ukiomba na kutulia ni sawa na anayetuma barua ya maombi kisha akatulia asifuatilie kwa chochote. Unapoomba umetuma barua ya maombi mbele za Mungu, ni lazima ufuatilie. Je, majibu yako yamekwisha kutoka? Na ni lazima uandae moyo wako, akili yako na roho yako kupokea hayo majibu. Unapoomba ukipeleka shida yako mbele za Mungu, usitazame shida bali mtazame Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ukiitazama shida hutamuona Mungu, lakini ukimtazama Mungu hutaiona shida. Wengi wanaitazama shida, ndio maana haumuone Mungu. Unapaswa kumtazama Mungu. Baada ya kumtazama Mungu hutaiona shida mbele yako, utamuona Mungu mwenye uwezo wa kutoa shida pamoja na matatizo yote ambayo unayapitia. Mungu akubariki. Tuangalie vipengele vya imani hai viko vingapi? Vipengele vya imani hai. Kipengele cha kwanza cha mtu anayejiita na imani hai ni lazima kipengele cha kwanza awe nacho, yaani kuamini Mungu yupo, yaani to believe in God. Kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 19 kinasema, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Kuamini Mungu yupo ni hatua muhimu na ya kwanza ya kuwa na imani hai, na hii huja pale tuaminipo Mungu ananena kupitia neno lake. Kipengele hiki hata mashetani pia huamini Mungu yupo, na zaidi mashetani hutetemeka. Kwa hiyo popote litajapo neno la Mungu usidharau hata kidogo, jifunze kumhofu Mungu wa mbinguni. Utasoma pia kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 38. Kipengele cha pili cha imani hai ni kwamba ni kumtumaini Mungu, yani to trust in God.
Kumtumaini Mungu maana yake nini? Kumtumaini Mungu maana yake ni kumfanya Mungu kuwa kimbilio lako, iwe ni wakati wa shida au wakati wa amani. Kitabu cha Zaburi sura ya 16 mstari wa kwanza kinasema, Mungu unihifadhi mimi kwa maana na kukimbilia wewe. Mungu unihifadhi mimi kwa maana na kukimbilia wewe. Daudi alisema, Mungu unihifadhi mimi kwa maana na kukimbilia wewe. Daudi kimbilio lake lilikuwa ni kwa Mungu, iwe ni wakati wa shida au wakati wa amani. Hiyo ndiyo maana ya kumtumaini Mungu. Zaburi pia sura ya 31 mstari wa 6 na 14 anasema, na wachukia wao washikao yasiyofaa yenye uongo, bali mimi namtumaini Bwana. 14 akasema, lakini mimi nakutumaini wewe, Bwana, nimesema wewe ndiwe Mungu wangu. Kwa hiyo kumtumaini Mungu ni hatua ya pili ya kuwa na imani hai. Utasoma pia kitabu cha Zaburi sura ya 22 mstari wa 8. Lakini kipengele cha mwisho cha imani hai ni kwamba ni kumtii Mungu, yani obedience to God, kumtii Mungu. Kumtii Mungu ni kutimiza agizo la Mungu au ni kutimiza maagizo yote ya Mungu. Maagizo yote ambayo Mungu anayaamuru ukishayatimiza, hapo ndipo umemtii Bwana. Hata katika familia, mtoto ambaye baba anampenda ni yule anayemtii kwa maagizo yote ambayo anampatia. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 26 neno la Mungu linasema, akawaambia, utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Kwa hiyo licha ya wana wa Israeli kumwamini Mungu yupo, licha ya wana wa Israeli kumtumaini Mungu, walitakiwa kufanya au kutii maagizo yote ya Mungu kupitia mtumishi wake Musa. Yaani walitakiwa kumtii Mungu. Matokeo ya kutotii sauti ya Mungu, Mungu humkataa mwanadamu. Mfano tunauona katika kitabu cha Waraka, katika kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wa 15, mstari wa 10, Samueli wa kwanza sura ni ya 15 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, hapa tunaona kisa cha Sauli ambaye Sauli aliagizwa na Mungu kupitia nabii kwenda kuwapiga Amaleki na kuharibu kila kitu walichokuwa nacho. Lakini Sauli aliua. Cha ajabu akamwacha hai mfalme wa Amaleki ambaye alikuwa anaitwa Agagi pamoja na ng'ombe na kondoo wanono. Baada ya Sauli kupuuzia agizo la Bwana, ni jambo gani lililomtokea? Tunaliona katika Samueli hiyo hiyo wa kwanza sura ni ya 15 mstari wa 22, anasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Mwishoni anaendelea anasema kwamba kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Sikiliza mpendwa, yeyote anayepuuzia, yeyote ambaye hatii sauti ya Bwana, Bwana anamkataa mtu huyo, hamtambui kwamba ni mtumishi wake. Ndio maana Sauli kilichomtokea alikataliwa kuwa mfalme. Kwa hiyo matokeo kutokutii sauti ya Mungu ni kukataliwa na Mungu. Jifunze kutii sauti ya Mungu, na pia ujifunze kutofautisha kati ya sauti ya mwanadamu, sauti ya mtumishi wa Mungu na sauti ya Mungu mwenyewe. Maana wengine hupuuzia sauti ya Mungu kupitia watumishi wake. Hapo tunaona kwamba kutokutii sauti ya Mungu, Mungu huwakataa wanadamu. Lakini tunauona mfano mwingine katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari sura ya 12 na sura ya 22, tunaona mtumishi wa Mungu Ibrahimu ambaye anatupa mfano bora wa kuonyesha utii kwa sauti ya Mungu. Ndiyo maana Ibrahimu anaitwa baba wa imani. Kwa nini? Ni kwa sababu alijifunza kutii kila sauti ya Mungu. Ibrahimu aliagizwa atoke kwenye nchi aliyokuwa anaikaa. Ibrahimu hakupuuzia, alitii sauti ya Mungu. Ibrahimu pia alipewa jaribio la kumtoa mtoto wake Isaka. Ibrahimu hakupuuzia sauti ya Mungu, aliitii kama alivyoisikia, akatimiza maagizo yote ya Mungu. Ndiyo maana aliitwa baba wa imani. Hapo ndipo mwisho wa somo hili, lakini kabla ya kuhitimisha, Yesu atakaporudi atauliza swali moja tu ya kwamba Yesu atakapokuja kwamba hatakuja kuona wingi wa pesa ulizonazo, hatakuja kuona wingi wa watoto uliowazaa, lakini Yesu atakuja kutazama kitu gani? Luka sura ya 18 mstari wa 7 na wa 8. Neno la Mungu linasema, na Mungu je, hatawapatia haki upesi wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Mwana wa Adamu ajapo ataikuta imani duniani? Hilo ndilo swali ambalo wewe unayenisikiliza jiulize kwamba je, mwana wa Adamu atakapokuja atanikuta imani yangu na muamini yeye? Atanikuta ninayo imani? Hilo ndilo swali ambalo natakiwa ujiulize. Na kama bado hujawa na imani ya Yesu, piga hatua ya kuitafuta hiyo imani ya Yesu. Uamini Mungu yupo, utii maagizo yote ya Mungu na umtumaini Mungu. Unapopatwa na matatizo, aidha magonjwa, usikimbilie kumtazama mwanadamu. Kimbilio lako lipeleke kwa Mungu. Hapo ndipo usalama wako utakapokuwa. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amina.